Kwambia watu waliofuatiliwa kwa nguvu za giza na nini, natangaza kuliwa hao watu katika jina la Yesu Kristo. Ehe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ehe.
Kila mmoja wao na hao waliokuteka nyara watatekwa,
Na wale waliokuteka nyara hadi kwenye dini kule, walisema usiondoke kwenye dini hapa, ung'ang'anie kwenye dini. Wamekuteka na kuondoa kwenye dini, na kuondoa kwenye dini. Hakuna kushikiliwa kwenye dini, na kutangazia nuru ikuangazie. Hakuna kutekwa. Sisi ni mateka wa Yesu Kristo. Sisi tumetekwa na Yesu. Sisi ni watoto wa Yesu. Sisi tumekubali kutekwa na nani? Na Yesu Kristo. Hatujakubali kutekwa na dini. Dini isipeleke popote. Waliokuteka watatekwa wao, watatekwa wao, na kuondoa kwenye mateka, na kuondoa kwenye mateka uliotekwa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Ndiyo.
na wote waliokuwinda nitawafanya kuwa mawindo.
Wale waliokuwa na kuwinda winda ili wakumalize. Mama, siku kuna watu walikuwa na kuwinda ili wakuharibu, ili wakuangamize. Hawataweza. Hawataweza. Na kutamkia uwezo ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu wanawinda. Usijifikirie hauna, usijifikirie watu hawakuwindi. Usijifyatua akili useme hamna watu wanaoniwinda. Hata mimi hapa mwenyewe hapa najua kuna watu wananiwinda ili waniangamize. Hawataweza katika jina la Yesu Kristo. Hata wewe mwenyewe usije kufikiria kuna watu hawakuwindi, wanakutamania maisha yako yaharibike. Hawataweza, hawataweza, hawataweza. Kila aliyetaka kufanya mateka watatekwa wao katika jina la Yesu. Tembea kwenye mamlaka hii kuu. Ndiyo.
Mstari wa 17.
Ehe.
Maana nitakurudishia afya,
Sikiliza, maana Mungu anasema ataturudishia afya. Pokea afya katika jina la Yesu Kristo. Pokea afya, pokea afya. Hii mamlaka hii ya afya ikufuate. Pokea mamlaka ya afya. Uwe na afya njema. Kwa Bwana amesema atakurudishia afya. Kunawezekana ulikuwa una afya, wazazi wako walikuwa na afya nzuri, wewe ulikuwa unatembea hauna afya, na kutangazia afya. Pokea afya. Kuna afya na kurudia kama ngurumo ya upako. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Ehe.
nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana.
Vile vile na majeraha ulionayo, kunawezekana jeraha hadi la moyo. Kunawezekana uliumizwa na mtu fulani, uliumizwa kwenye mahusiano, uliumizwa na wazazi wako, palikuwa pana majeraha ndani yako. Kwa kuwa tunatembea kwenye mamlaka hii, kila jeraha lililokuwa ndani yako na kutangazia uponye, upone, upone, upone. Umeumizwa, umeumizwa ndani ya moyo wako, na kutangazia kupona, kupona, kupona. Na achilia mamlaka hii ikafanye kazi kubwa ndani yako ya uponyaji mkamilifu ndani yako. Umeumizwa sana mpaka sometime ukajiona wewe si kitu, si chochote, ukajiona ni heri ufe. Sasa nakwambia hakuna kufa, hakuna kufa. Utasimulia matendo makuu ya Mungu, bali utaishi. Natangaza kuponywa majeraha yote. Kuna majeraha, kunawezekana uliibiwa, yalikuwa ni majeraha. Kunawezekana uliibiwa, uliibiwa na ukajuta, ukasema sitakuja kufanya hata shughuli hii. Pona, pona katika jina la Yesu Kristo. Kama ishivyo Mungu wa Jodevi, pona katika jina la Yesu. Ehe.
Kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambayo hapana mtu autakaye.
Wewe sio kutupwa, wewe sio kutupwa. Nakwambia kuna watu, nataka nikwambie hivi, nyie amfahamu katika ulimwengu wa roho. Unaweza kuwa ulishachukuliwa na ukatupwa huko ili usionekane, na mimi nakukamata hapo na kurudisha. Sasa uanze kuonekana katika jina la Yesu Kristo. Kunawezekana wamekutupa, wamekutupa kabisa, wamekutupa na wamesema huyu mtu tusije kumuona kabisa. Kwa upako huu na kurudisha, narudisha kazi yako, narudisha huduma ulionayo, narudisha kipawa ulichonacho, na kirudisha ndani yako. Sasa kianze kuoperate katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Walifikiria utatupwa, Wewe sio mtu uliyotupwa. Hapana, hapana, nasema hapana, hapana, hapana. Wewe ni mtu ambaye Bwana amekurudisha. Natangaza kurudishwa, kurudishwa. Wazazi wako, watoto wako, aidha walitupwa na warudisha. Kunawezekana mume wako alitupiliwa mbali na mkamata na mrudisha kwako. Kunawezekana walimtupilia mbali ili aende kufanya vitu vya ovyo huko. Anasema no, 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 no. Arudi katika jina la Yesu Kristo. Katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho sasa aanze kuoperate nao. Haleluya, haleluya. Ehe.
Mstari wa 18.
Ndiyo.
Bwana asema hivi, tazama, nitakurudishia tena hema za Yakobo zilizohamishwa.
Bwana asemaje? Ndiyo. Wewe kunawezekana kuna jambo lilirudishwa lile. Sikiliza. Na wanasema utarudishiwa. Kwa nini wanasema utarudishiwa? Maana yake ulikuwa nacho kikapotea. Si ndio? Kwa nini wanasema utakurudishia? Eh? Yaani zamani naomba nikurudishie hela yako. Maana yake nilikunyang'anya. Si ndio? Kile ulichonyang'anywa natangaza kurudishiwa. Natangaza kurudishiwa. Kwa kutembea na mamlaka hii ukarudishiwe. Ukarudishiwe. Sasa uende ukafanye yaliyo makuu zaidi. Katika jina la Yesu Kristo imekuwa kwako. Amen. Lazima utembee na mamlaka. Lazima utembee na mamlaka. Na maneno haya niliyowafundisha kwako, anza kutembea nayo. Anza kutembea nayo. Useme kabisa, kwa mamlaka aliyonipa Yesu, afya yangu lazima irudi. Nilipopotea na naonekana, huduma yangu ilikuwa dhaifu, natangaza kuanzia sasa ina nguvu. Ikaonekanika sina watoto, nasema lazima niwe nao. Natembea kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tembea na naachilia hii mamlaka iwe kama fatilizi kwako, ikung'ang'anie mamlaka hii, ukawe na uwezo wa kutamka na ikawe. Kila utakachotamka na kikawe, kila utakachokizungumza kikasikike, kila utakachoweza kukifanya kwa mikono yako, mikono yako ikasababishe jambo jema katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa kwako. Amen. Hebu mpigie Yesu makofi. Wangapi mmepokea mamlaka? Sasa nakwambia, unapotoka mahali hapa, utembee na hii mamlaka na itaenda.